Ulimwengu unapokumbana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, jamii ya Sengwer kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet imechapisha toleo la pili la kitabu kwa jina Bio-Cultural Protocol kinachohusiana na utunzaji wa misitu. Wakizungumza katika majengo ya kaunti baada ya kuwasilisha kitabu hicho kwa katibu wa kaunti hiyo, wamesema dhamira ya kitabu hicho ni kuhamasisha kaunti hiyo pamoja na wadau mbalimbali katika idara ya mazingira kuhusu umuhimu wa kutunza misitu.
Kuna mambo ya beekeeping, kuna mambo ya historical land injustices ambayo huwa sisi tunapitia.
Imetuweka sisi akina mama tumepatikana hapo ndani, na ukienda kwa upande wa kuhifadhi mazingira, akina mama tuko mstari wa mbele.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Paul Kitum na Elias Maiyo, wanajamii hao wanaoishi katika msitu wa Embobut wameongeza kuwa toleo hilo linaelezea dhulma za ardhi ambazo wamekuwa wakikumbana nazo tangu jadi. Vilevile wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuwatambua kama jamii zingine katika kaunti hiyo.
Kwanza saa hii vile watu wameathirika na ile kitu inaitwa climate change, the only solution yenye sisi tulionelea kama jamii ni kuandika hii kitabu, na tunaomba county government ya adapt, sababu hii kitabu ni kiunganisho ya sisi na watu wengine wenye wanakuja kama ni researchers ama kama watu wenye wanataka kufanya investment.
Katibu wa kaunti hiyo amesifia mchango wao katika uhifadhi mazingira, akiongezea kuwa toleo hilo litasaidia kaunti ya Elgeyo Marakwet na watafiti wengine kuhusu utunzaji misitu.
It acts as a communication tool between us, the government, conservation agencies, and other stakeholders. Most of the time, when stakeholders come to this county, they visit the governor and they ask about our indigenous community called Sengwer. And this will act as a catalyst to actively tell the story of Sengwer people.
Nikiripotia runinga ya Jabali kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, jina langu ni Makena Kimathi.